Naam, karibu kwenye kipande cha 17 cha simulizi nzuri ya More Than Pain. Tunaendea ukingoni mwa simulizi hii ya zaidi ya maumivu. Kama ndio kwanza unajiunga nami, basi nikombe tu subscribe Mrlove Simulizi ili tu kuwa wa kwanza kuweza kupata simulizi zetu pindi tu tunapokuwa tumekuwekea kwa ajili yako. Mimi naitwa Mr. Love, the Magic Voice. Kaa nami mwanzo mpaka mwisho wa simulizi hii. Faimu alishangaa sana baada ya kumwona Aisha pale. Faimu, ili kunidanganya kote huku mimi kuwa upo kazini na jana uliniambia kuwa ulikuwa hospitali, rafiki yako anaumwa, kumbe ni huyu malaya. Faimu, wewe kunifanyia hivi kweli mimi? Aisha, tafadhali. Unataka kusema nini Faimu? Na nimekufumania hapa. Tena wewe malaya, sikia. Kaa mbali na mume wangu, sawa? Narudia tena. Kaa mbali na mume wangu, nitakupoteza kama upepo, usinichezee mimi, sawa? Kikweli leo iliniuma sana kutokana vile. Moyoni jilaumu sana kumpenda Faimu. Kumbe ni mume wa mtu jamani. Inabidi nikubaliane tu kumwacha mume wa mtu aende, maana mume wa mtu ni sumu. Nisamehe sana dada. Sikujua kama Faimu ni mume wako. Tafadhali. Tafadhali sana Faimu, naomba muende na mkeo. Please. Kikweli niongea maneno hayo kiunyonge sana na tayari machozi ilianza kunitoka. No Leila, huyu sio mke wangu, please nisikilize mimi. Aisha, kuwa na adabu, ukoje wewe mwanamke lakini? Huyu binti unayemwona hapo mbele ni mke wangu mtarajiwa na ni mama wa watoto wangu tayari. Kikweli wote tulishangazwa sana na maneno yale ya Fahimu. Wakati wote huo kwangu ilikuwa kama vile ni sinema hivi ilikuwa inachezwa pale mbele yangu. Yaani ilikuwa ni ghafla sana kwangu. Fahimu, unasemaje? Kikweli Fahimu hakutaka kumjibu Aisha, alimshika mkono na kisha kumtoa nje ya wodi ile kwa nguvu sana. Walifika mpaka hospitali na nje ya ile hospitali. Aisha, naomba tuachane. Faimu alimtamkia Aisha tena akiwa serious sana. Unasemaje Faimu? Yaani kirahisi tu, yaani kisa tuachane kisa yule malaya mzee. Ya, huyo huyo malaya mzee ndo nampenda sana. Na sasa huo huo na uzasa na huo uzee wake. Achana na maisha yangu Aisha, please. Kikweli Faimu aliongea haya akiwa serious sana. Aisha alikimbia na akapanda gari lake na kuondoka hospitali kwa mwendo wa kasi sana. Faimu alirudi wodini, alianza kutomba msamaha kwa kile kilichotokea pale ndani. Faimu, naomba ukae mbali sana na maisha yangu. Sitaki unisababishie tena matatizo. Please Faimu, niliongea huku nalia. Kiukweli dada alitoka na kutuacha wawili tu wodini tuweze kuzungumza. Laila, safari hii sikuachi na kuapiza, lazima nikuoe. Na nakuahidi kabisa, utake usitake, please. Nisamehe, lakini lazima nikuoe. Na nishasema hilo. Tafadhali Laila, naomba unisamehe kwa kila kibaya nilichokufanyia. Nimeamini kuwa mtoto ni wa kwangu. Nipo tayari sasa kuoa hata kwa kesho, kama tu utakubali ombi langu. Please mama watoto wangu, nisamehe, nikuoe, nitengeneze familia moja na wewe. Leila, walaina pia nakupenda sana, nakupenda wewe tu, na sijawahi kupenda mwanamke mwingine kama ninavyokupenda wewe. Fahim, mbona muongo hivyo? Huyu si mwanamke wako na si mke wako huyo. Unataka uniwe mimi kivipi? Leila, naomba unisamehe, alafu nitakuelekeza kila kitu. Hilo huyu mwanamke sio mke wangu, ni mchumba wangu tu, na ukweli ni kwamba tunakaribia kufunga ndoa. Leila, naomba unisamehe na nitakuelekeza kila kitu. Sawa, nakusikiliza. Leila kipenzi, tangu siku ile ya kwanza tu na kuona nilitolewa Na kiukweli nilitokea sana kukupenda, ila baada ya kushuhudia ndoa yako nilipaniki sana. Kikweli nilirudi Tanzania na ndipo nilipoanzisha mahusiano na Aisha. Ila si kwamba nampenda, hapana. Sijawahi kumpenda Aisha japo yeye ananipenda sana tangu miaka hiyo ya nyuma. Ila sikuwahi kukumbalia kabisa. Lakini kwa muda huo nilijua tayari wewe ni mke wa mtu, na ndio maana nikataka kumuoa Aisha, ila kwa sasa siwezi tena. Leila, tambua nakupenda. Mara hii usinikatili tena basi, na ukakataa tena tena na tena na tena ombi langu, please. Please Leila. Sawa, nimekuelewa, lakini mimi naogopa. Naonekana nimeingilia mahusiano ya watu. Sikutaka hata kukivunja, maana mara ya kwanza nilikosa tena. Kiukweli sikutaka kujivunga kabisa, na wala sikutaka kuiacha bahati iweze kupita tena. Nikasema mara hii nakomaa na mimi, maana kuwa single mama sio mchezo jamani. Usijali Leila wangu, nitakulinda mpenzi. Hakuna kibaya kitakachokukuta, please. Kiukweli tulisameana pale mimi na Fahimu, baba wa mwanangu. Tulikumbatiana kwa furaha sana na mabusu moto moto nilimiminiwa kama mvua. Nyie kupendwa la jamani. Basi dada aliingia, alimkuta Fahimu anabembeleza mtoto. Yani ilikuwa ni zaidi ya furaha. Asikwambia mtu, yani nilijiona special bara siku hiyo. Lakini upande wa pili, Aisha safari yake ilishia kule ukweni. Vipi kwema mwanangu? Mama Fahimu alimuuliza Aisha baada tu ya kufika na kuangua kilio kama vile amefiwa hivi. Mama, Fahimu hanitaki tena. Jamani, mbona ghafla hivyo? Kwani imekuwaje? Mama aliuliza. Kuna nini? Mzee Adam baba wa Fahimu pia alifika naye baada tu ya kumwona Aisha analia, aliuliza nini shida ya pale. Aisha alianza kusimulia kilichotokea. Hata wao pia walishangaa, maana zimebaki wiki kadhaa tu Fahimu kuweza kumuoa, na leo hii anasema eti anaoa mwanamke mwingine kivipi? Na huyo mwanamke hawamjui hata nyumbani kwao. Basi binti yangu usilie, mama alianza kumbembeleza Aisha. Lakini mzee Adamu muda huo huo alimpigia simu Fahimu na kumwambia kuwa anaomba afike nyumbani, kuna kikao cha dharura. Fahimu alijua kabisa na alijua fika kabisa Aisha kashasema huko nyumbani. Sawa baba, nitakuja ila naomba nije jioni mzee wangu. Hakuna shida, kikubwa tu uje leo hii. Na hapo ndipo penzi jipya likazaliwa baina ya Fahimu na mkewe wa zamani Leila. Kiukweli Fahimu hakutaka kuondoka kando yetu. Dada alituaga anaenda kwake mara moja tu na baadaye atarudi. Basi hapo ndani tulibaki mie na Fahimu. Kikweli tuliongea mambo mengi sana. Fahimu alikuwa amepania kweli kweli kunioa. Nilianza kufanya mazoezi ya hapa na pale, kutembea tembea. Fahimu alikuwa ananisaidia kimya kidogo. Jioni dada aliporudi, Fahimu alituaga. Alimwachia dada kiasi cha pesa na kisha aliahidi kuwa kesho asubuhi na mapema basi atafika hapo. Naona sasa tabasamu lako halisi limerudi mdogo wangu eh? Yaani dada wewe acha tu. Mungu aitwe Mungu jamani. Kwa kweli mdogo wangu, mimi naombea heri nyingi sana. Fahimu ni kijana mzuri sana tu, anafaa kabisa kuwa shemeji yangu. Dada bwana, nilitabasamu tu maana fulani iliyokuwa nayo siku hiyo ilikuwa sio ya kawaida kabisa. Basi Fahimu alifika kwao, aliwekwa kikao na wazazi. Na mpaka muda huo Aisha naye alikuwepo hapo hapo. Wazazi wake walimuuliza nini tatizo mpaka kubadili maamuzi ya ghafla vivyo na kumlalamikia kuwa anawatia aibu. Basi muda huo Fahimu hakutaka kuficha chochote kile.
Aliwaeleza wazazi wake kila kitu kuhusu mimi na yeye, ila kuambia kama niliolewaga na nikaachika pia. Una uhakika kuwa huyo mtoto ni wa kwetu? Na una uhakika na huyo binti? Mama, hata kama wewe ukimwona basi utaamini moja kwa moja ni damu yangu. Lakini kumudoa Aisha baada ya kuona wazazi wa Fahimu wapo upande wa Fahimu, yani hawakazi kabisa kuhusu yeye kuolewa na Fahimu, basi aliamua kuondoka zake bila kuaga. Mama Fahimu alimuita ila hakutaka hata kugeuka nyuma. Kesho yake na mapema tutaongozana basi wote kwenda kumuona huyo mtoto kwanza. Lakini kwa nini ulimkatili binti wa watu hivi? Ina maana Fahimu siku hizi umekuwa mbakaje? Mzee Adamu aliuliza kwa paniki sana. Baba, ni bahati mbaya tu. Naomba unisamehe na usinifikirie vibaya pia. Basi majira ya usiku saa 3 hivi Fahimu alimpigia simu dada. Alimwambia kuhusu ujio wake yeye kesho pale hospitali. Lakini pia alimuomba anitengeneze nikae vizuri na asiniambie mimi kitu chochote kile. Kweli kesho yake asubuhi majira ya saa 2 hivi Fahimu alifika pale hospitali akiwa ameongozana na wazazi wake. Kikweli nilishtuka baada ya kuwaona. Fahimu alinitambulisha kwa wazazi wake. Niliwasalimia kwa heshima sana, na baada ya salamu tu mama Fahimu pia alitaka kuweza kumuona yule mtoto. Nilimpa mtoto, ni kama vile alianza kumkagua hivi mpaka kucha zake. Mume wangu, hapa hatujapigwa kabisa. Mtoto ni Fahimu mtupu jamani. Hongera binti yangu. Asante. Kiukweli nilifajika kwa kweli, nilifajika sana. Nilimtazama Fahimu naye alikuwa na tabasamu. Dada pia naye alikuwa na furaha sana. Basi ndio nikawa nimepitishwa hivyo hivyo kiurahisi sana. Mamake Fahimu mdogo alinisifia kuwa mie ni binti mzuri sana na nina heshima sana, na sifa kibao alinipa. Kiukweli baba yake hakuwa mwongeaji sana. Alinipokea naye kwa mikono miwili kabisa. Je, unadhani ni nini kitaendelea kwenye simulizi hii ya More Than Pain, zaidi ya maumivu? Maisha ya furaha ya binti Leila ndiyo yanaanza mara tu baada ya kuweza kujifungua mwanae. Je, unadhani Aisha atakaa kando kwenye maisha haya ya hawa wawili wapendanao? Na hasa ukiangalia maisha ya mtoto mdogo ambaye ndiyo kwanza amezaliwa. Basi una nafasi pia kuweza kuandika kile ambacho umejifunza toka mwanzo mpaka hapa ambako tumefikia kwenye simulizi hii. Mimi ni Mr. Love, the Magic Voice. Tukutane kwenye kipande cha mwisho cha simulizi hii ya More Than Pain, zaidi ya maumivu. Kama ndio kwanza najiunga nami, ni kombe tu subscribe Mr. Love Simulizi. Hadi wakati mwingine, asante na kwaheri.